Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, shehe wangu, mimi kwa majina yangu naitwa Juma Kupewa, ninafanya harakati za kuhakikisha kwamba watu au jamii inapata elimu juu ya magonjwa sio ya kuambukiza. Na wewe unaitwa nani shehe wangu?
Mimi naitwa Abu Salum Chinchi.
Abu Salum Chinchi, mashaallah, nafurahi kukufahamu.
Naam,
Na Sheikh Abu, nina mambo kadhaa ya kuweza kujua kutoka kwako au mambo machache kuyatambua kutoka kwako.
naam,
Jambo la kwanza ningependa kufahamu, je, mna utaratibu wa kutoa elimu juu ya magonjwa yasiyoambukiza kwenye msikiti na kuhakikisha kwamba wananchi au jamii au umma unapata elimu kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama presha, sukari na magonjwa mengine?
naam. Alhamdulillah, kwa hilo sisi tuko mstari wa mbele. Alhamdulillah, tuna darasa hapa msikitini kutoka kwa wataalamu ambalo linakuwa ni la siku ya Ijumaa. Kwa hiyo inaweza ikaandaliwa mada leo tunaongelea pressure au kisukari au pumu au vidonda vya tumbo au bawasiri. Kwa hiyo tuna wataalamu ambao wamesomea mambo hayo.
Okay.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio ni mkubwa, watu wanakuja kwa wingi, wanasikiliza darasa, na wale ambao walikuwa wamekata tamaa wanatumia dawa za miti shamba, wengine wameacha. Alhamdulillah, tunashukuru.
Wameacha. Mashaallah.
Wanaenda hospitali, wanapima na wanaanza kutumia dawa za hospitali.
Na swali langu la pili kwako shehe, usinichoke sana.
Hamna shaka mwalimu.
Na unakuta kwa mfano nyakati za Ijumaa zile, siku za Ijumaa, unakuta labda kuna shehe anakuja, labda ametoka mbali, anasema anauza dawa za kutibu pressure, sukari, nini nini nini. Mwisho wa siku dawa moja inatibu magonjwa karibia 7, magonjwa 8, magonjwa 10. Hiyo imekaaje shehe? Na utaratibu wa kupokea watoa huduma kama hao ukoje, na mnajidhibitishia vipi kwamba huyu ametibiwa kweli na huyu amepona, na tunaweza kuruhusu wananchi waweze kuendelea kupata huduma kutoka kwa kiongozi wetu huyu?
Kwa upande wetu sisi kama msikiti hatuna desturi ya kuruhusu watu kuuza dawa katika msikiti wetu, lakini tunaruhusu tu mtu kutoa labda tangazo, bwana ana kitu fulani, kwa hiyo inakuwa sasa ni jukumu la wewe mwenyewe, bwana jamaa anasema anauza labda madawa ya kutibu pressure, kisukari. Sisi hatuwezi kuwadhibitishia Waislamu kwamba hii ni dawa sahihi ya kutibu kisukari, pressure au sisi hatuko hivyo,
Kwa hiyo hamuhusiki na biashara za dawa,
hatuhusiki kabisa na biashara za dawa katika msikiti.
kwa hiyo ni biashara za mtu binafsi. Na kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba utaratibu wa kupokea watu kama hao unakuwaje kwenye msikiti?
Sisi akija, kwa sababu sisi Waislamu ni ndugu, Muslim au Muslim, yani Muislamu ndugu yake Muislamu.
Ndiyo.
Na tumeambiwa mgeni akija mkirimuni, kwa hiyo mgeni hawezi kuja kwako afu kaacha kumpokea. Akija mgeni tunampokea, tunamsikiliza na tunampa mwongozo wetu sisi. Bwana mimi sema nauza dawa sawa, lakini unauza dawa, sisi msikitini hatutangazi dawa. Kama unaweza ukasema tu bwana na dawa, lakini sio uuze humu, ni labda utenge kisehemu chako nje huko utoe elimu yako, mtu akiridhika sawa,
Maana mtu asije akakosa kupona baadaye akaanza kuleta lawama kwa shehe kwamba bwana nimetibiwa huko msikiti fulani lakini mwisho wa siku sijapona.
akaanza kulaumu. Naam, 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 naam.
Sawa sawa. Na unafikiri ni kitu gani sisi kama Waislamu tunaweza tukafanya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu au Waislamu wenzetu kutoka kwenye maeneo mengine wanapata elimu juu ya magonjwa yasiyoambukiza?
Kwa kifupi tuongeze juhudi katika misikiti yetu hii. Kwa sababu wazazi pia wanakuwepo, wanakusanyika wengi, wanafanya ibada hususan katika mwezi huu wa Ramadhani.
Mashaallah.
Watu wanakuwa ni wengi, umati wa watu unakuwa ni mwingi sana msikitini. Kwa hiyo tunaweza tukapata nafasi kama siku ya Ijumaa tukahamasisha watu wakaja kwa wingi wakapata darasa za kitaalamu.
Ndio.
Kwa ukishapata darasa za kitaalamu, basi watachukua watapeleka kwenye familia zao. Wakishapeleka kwenye familia zao, basi watawapeleka hospitali, watapima, watapatiwa tiba.
Kuna mitazamo kwamba kwenye jamii, waamini bwana, nimeombewa na shehe fulani, siwezi kutumia dawa za hospitali, nimeombewa.
Hapana, hapana, hapana. Katika dini pia haipo hiyo. Kwamba mimi unaumwa pressure ni Uombee halafu upone.
Mm.
Hapana. Tumeambiwa tutibianeni enyi waja wa Allah.
Mm. Mm.
Hakika kila ugonjwa umekuja na dawa yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi dawa zipo hospitali, zipo kitaalamu, zimeshatengenezwa na zimethibitishwa. Kwa hiyo sisi tunachowashauri, mfano kama mtu anaumwa, sisi tuambie bwana, nenda hospitali kapime, upewe maelekezo.
Lakini usiache dua.
Dua usiache, dua usiache, kwa sababu anayemponyesha ni Mwenyezi Mungu, dawa inakuwa ni sababu.
Masha. Mm. Ndio.
Lakini wewe sasa, wewe mfano unaumwa pressure na usinywe dawa, unasema mimi namuomba Mwenyezi Mungu nitapona.
Mm. Mm.
Hapana, kunywa ile dawa alafu baadaye muombe Mwenyezi Mungu kupitia dawa ile ikuponye.
Aha, mashallah. Kwa hiyo ule msemo kwamba mimi shehe ameniombea nimepona pressure, sijui nimekunywa dawa kwa ustadhi, nimekunywa sijui nini, nimepona pressure. Kwa hiyo hivyo tuachane navyo.
Hivyo tuachane nao.
Mashallah.
Shehe anakuombea kweli.
Mm.
Anakuombea kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anaombwa.
Mm.
Lakini kuna sababu ya kukuponyesha wewe nyingine ambayo ni dawa.
Na kwa mfano leo ungepata nafasi ya kukutana na hao sasa wenzetu wanaouza dawa za kienyeji, na mwisho wa siku watu wakati mwingine hawaponi kisukari, hawaponi pressure, hawaponi nini. Kwa mfano wewe ungeweza kuwashauri nini?
Mimi kama mimi binafsi ningewashauri, je, dawa yako hii imethibitishwa kitaalamu? Imethibitishwa? Kwa sababu unaweza kuambiwa mti fulani unatibu kweli, tunakubali, lakini ulishampa mtu dawa ile akapona, akaenda kapima hana, lakini ukimuuliza hivyo hawezi kukupa jibu la direct.
Maana kama mtu hajapona, wakati mwingine anaweza akachafua sifa ya dini.
Na kwamba
Waislamu wanafanya ABC, mwisho wa siku wanaturaghai na nini, si ndivyo shehe?
na hiyo imekuwa mara nyingi sana.
Au mara nyingi
Ndio maana ukiona sasa hivi hata katika misikiti mingi hawapewi nafasi kabisa.
mm. Mm.
Misikiti mingi ukisema mimi nauza dawa wanaweza taka kupiga.
Mm.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Mm.
Yaani nauza dawa hapana.
Pia unafanya waumini wapunguze ile imani kwamba
Wapunguze imani na kiongozi au ujanja, yani ujanja janja umekuwa mwingi.
ujanja ujanja.
Watu wanachanganya changanya tu dawa. Dawa zipo lakini watu wamekuwa yani ujanja janja umekuwa mwingi.
Ndio, sawa sawa. Sawa shehe, una lipi la kuzungumza ili tuweze kufunga kipindi chetu?
Mimi awali ya yote nashukuru kwanza kwa kunitembelea. Mungu akulipe.
Mashaallah.
Akulipe kwa kila hatua uliyotembea.
Mashaallah.
Na katika harakati zako zote Mungu akutangulie.
Mm.
Kwa hiyo na sisi kama Waislamu tunaendelea kuwakumbusha watu, kuwakumbusha waumini juu ya wajibu wa kupima afya.
Mm.
Ukijisikia mwili hauko sawa kapime. Unaweza kuwa na mgongo sijui kinauma nini, ujue wewe mgongo unauma, kumbe bwana figo zimefeli. Wewe hujui, wewe unatumia tu dawa ya mgongo. Nenda hospitali kapime, ujue unaumwa nini ili upate tiba mapema.
Mashaallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala.